Ukisoma kwenye Marko, no, kwenye Injili vitabu vyote, kwenye Luka tuliangalia mlango wa 22, ile Ijumaa wakamchukua, si ndio? Na kuanzia saa 6 mpaka saa 9 kukawa kuna giza, si ndio eh? Alafu Yesu akakata roho. Biblia inasema akaitwaa roho yake kwa Baba. Nadhani ngoja niangalie kama niko sahihi. Yeah. Kwenye Yohana 19:30 anasema, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, Yohana 19:30, alisema imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Translation nyingine anasema, when he had sipped the sour wine, he said, it is finished, my bride. Then he bowed his head and surrendered his spirit to God. Anasema akaitoa roho yake. Kwa hiyo Yesu hakuuawa, cha kwanza ya? Hakuna mtu aliyemuua Yesu. Hata wangempiga Yesu kiasi gani, kama Yesu angekataa kufa, asingekufa. Kwa hiyo tunapata kitu cha kwanza, hakuna aliyemuua Yesu. Biblia inasema aliitoa roho yake akampa Baba. Kwa hiyo Yesu alijiua. Soma Yohana 19 sasa. Hapa Biblia yangu mimi inasemaje? Biblia yako inasemaje? Soma kwa nguvu.
Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, "Imekwisha." Akainama kichwa, akaisalimu roho yake.
Akainama kichwa akaisalimu roho yake. Translation nyingine inasema Jesus surrendered his soul to who? To God. Sehemu nyingine anasema hakuna awezaye kuitoa roho yangu, mimi ndiye ninaweza kutoa uhai na kurudisha uhai. So wa chini walikuwa wanaona wao wamemuua, na ndio maana ilikuwa ni taratibu ya Kiyahudi watu kuvunjwa miguu, kuchomwa kwanza mkuki. Walipomchoma mtu wa kushoto mwa Yesu damu, walipomchoma Yesu ikatoka nini? Damu na maji. Manake damu ilijitenga na nini? Na maji. Mtu akifa damu hujitenga. Halo? Wakakuta Yesu tayari ameshafanya nini? Ameshakufa. So hakuna mtu aliyeweza kutoa uhai wa Yesu. Yesu aliutoa uhai wake yeye mwenyewe. Hata wangempiga wakampasua kichwa, kama Yesu asingetaka kutoa uhai wake, asingeweza mtu mwingine kutoa. Tunaposema Yesu ni shujaa wa mauti, kwa sababu mauti yenyewe haikuweza kumpokea Yesu kama Yesu asingekubali kufa. Kama Yesu hakuna jambo lolote liloweza kumsababisha kufa mpaka akaamua kutoka. I pray to you this morning, chochote kisichukue uhai wako. Chochote kisichukue uhai wako. Narudia tena, magonjwa yasije yakachukua uhai wako. Uhai wako uchukuliwe kwa sababu muda wako wa kurudi kwa Baba umefika. Ukawe na nguvu ya kusimamisha chochote kinachotaka kuchukua uhai wako. Stress isichukue uhai wako. Mapenzi yasichukue uhai wako. Madeni yasichukue uhai wako. Stress zisichukue uhai wako. Alafu Biblia inasema akakata roho. Akakata roho Ijumaa. Kwa hiyo akashinda kaburini Jumamosi. Alafu Jumapili akafufuka. So tunataka tuamini siku zote tatu Yesu alikuwa kaburini. Alikuwa anafanya nini kaburini? Yaani Mungu ili kumnyanyua Yesu alihitaji siku tatu.
Okay, tulijuaje Yesu amefufuka siku ya tatu? Baada ya kina Mariam kwenda kaburini. Wasingeenda siku ya tatu, wangeenda siku ya tano. Wasingemkuta pia. Lakini walipoenda wakakutana na malaika. Malaika akamwambia, mnamtafuta aliye hai kati ya walio kufa. Kwa hiyo siku ya tatu wanaenda, hawakumkuta Yesu. Yesu alifufuka lini? Ndio maana nasema wangeenda siku ya nne bado tena tungesema amefufuka siku ya ngapi? Ya nne. Wangeenda siku ya 10. Kwa sababu nani alitoa taarifa Yesu amefufuka? Ni wale wanawake. Na Petro naye akaenda kuhakikisha, hawakumkuta Yesu. Lakini Isaya alitabiri na manabii walitabiri, wakasema siku ya tatu atafufuka. This is the message. Mungu hahitaji siku kufufua. Mungu hahitaji siku tatu kufufua. Ila wanadamu, ilikuwa ni kawaida Kiyahudi, ili wathibitishe mtu hajazimia amekufa, akikaa masaa 72 ambayo ni sawa sawa na siku tatu, wana prove kwamba huyu mtu amekufa. Halo, naeleweka? Ilitakiwa siku tatu kwa sababu ilikuwa ni kawaida hata kitabibu. Siku tatu kama mtu hajazinduka, wanathibitisha huyu mtu amefanya nini? Amekufa. Ilikuwa ni kawaida ya Kiyahudi kama mtu amekaa kaburini siku tatu, na makaburi yao yalikuwa hayachimbwi, makaburi yao yalikuwa ni mapango. Kwa hiyo mtu anawekwa, na siku ya tatu wanaendaga kuangalia kama mtu ameweza kuzinduka. Siku ya pili masaa 48, ikifika masaa 42 wanathibitisha huyo mtu ameshakufa. Ilitakiwa Yesu awathibitishie kwamba amekufa kweli kweli kwa siku masaa 72 ambazo ni siku tatu. Lakini Mungu hakuhitaji masaa 72 kumuinua Kristo, ila wanadamu walitakiwa kuamini kwa masaa 72. Kuna vitu ambavyo siku ya leo Mungu atafanya instantly. Instantly. Wanadamu watakuja kuona matokeo. Wanadamu watasubiri mchakato, lakini Mungu hahitaji mchakato wa wanadamu kuprove kwamba yeye ni Mungu kwenye maisha yako. I prophesy upon your life this morning. Kila ambacho kimekufa kikanyanyuke kinaposikia hili neno. Chochote ambacho umepitia na unatamani Mungu aingilie, ninapohubiri, ninapoongea, kila mauti, mauti kwenye afya ikakuachie, mauti kwenye uchumi ikakuachie, mauti kwenye mahusiano ikakuachie. Chochote ambacho kimekuweka kaburini, I speak in the mighty name of Jesus. I speak in the mighty name of Jesus. Kikafufuke ninapoongea, kikakuachilia ninapoongea, in the mighty name of Jesus. Mungu hahitaji taratibu za wanadamu kuthibitisha uweza wake kwenye maisha yetu. Ushindi wa Yesu. Sehemu nyingine anasema li wapi? Nini kaburi? Kushinda kwako wewe kaburi, eh? Mauti hii wapi? Kushinda kwako. Kwa sababu kuna mtu mauti ilimshikilia, alafu Yesu akafufuka. Sehemu nyingine nadhani kwenye Revelation, hebu some Revelation, Ufunuo 1, hebu nianze mstari wa 17. Kuna kitu Yesu anaongea wakati Yohana amepelekwa kwenye kisiwa cha Patmo. Wakati Yohana amepelekwa kwenye kisiwa cha Patmo, amefungiwa kule Patmo, ghafla akasikia sauti kama ngurumo. Alipogeuka akaona kama vinara vya taa. Ukianzia mstari wa 9, Revelation 1:9, Ufunuo 1:9. Alafu alipoona kama vinara vya taa, katikati ya kile kinara akamwona mtu mfano wa mwanadamu ambaye sura yake imeng'aa na kwato zake zikiwa zimeng'aa. Nadhani ndivyo inavyoelezea. Alipomuona na nywele zake zikiwa ni nyeupe, lakini ghafla alipomuona akaanza kusikia yule mtu akiongea, alafu akawa ni Yesu anaongea. Anza mstari wa 17. Anasemaje?
Ufunuo 1:17. Nami nilipomuona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa, akaweka mkono wake wa kuume juu yangu.
Anasema nami nilipomuona, anaelezea utukufu aliouona wa Mungu, utukufu aliouona wa Yesu. Ghafla Yohana akashindwa kusimama. Siku zote hauwezi utukufu wa Mungu ukikutokea aidha kwenye ndoto ama kwenye maono live, hakuna mtu anaweza kusimama. Mungu akikutokea, Mungu ni utukufu. Si kama naeleweka? Na narudia tena, watu wanasemaga wametokewa na Yesu, na waulizaga hivi Yesu ana sura gani? Wanaanza kunielezea sura. Yesu akikutokea, Yesu atokei sura, unatokeaga utukufu. Mtu akikwambia Yesu amenitokea kwa sura ya Abednego, muongo. Yohana ni mwanafunzi wa Yesu, sana mjua Yesu. Lakini Yesu aliyetokea kwa Yohana siye Yesu aliyezoea kumtokea akiwa Galilaya. Ukisoma pale juu anasema na mkononi mwake kuna nyota saba na katika mdomo wake unatoka upanga. Upanga, yes. Biblia inasema mdomoni mwake unatoka upanga mkali. Yesu aliyemzoea kumuona sio Yesu aliyewatokea, sio Yesu alikuwa anawatokea. Watu ambao wametokewa na Mungu wengi wanakuambia ni kama niliuona kama mwanga, lakini mtu anashindwa kudescribe mtu aliyemtokea, lakini anasema ni mtu kama nimemuona, lakini I can't explain. Huyo ndo Mungu. Na Mungu akikutokea huhitaji kuhisi huyu ni Mungu. Mungu akikutokea spirit yako itakwambia this is God. Mungu, Yesu akikutokea utajua huyu aliyenitokea ni Yesu, ingawa hujawahi kumuona Yesu, lakini spirit yako itakwambia this is Jesus. Biblia inasema Yohana alipomuona alianguka chini. Alianguka chini, afu ule mkono wenye nyota saba ukamweka juu ya Yohana. Nazungumzia Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo amefungiwa. Yesu alipoweka mkono wake, mstari wa 18, kuna maneno Yesu anasema. Anasemaje? Ashwe mike.
Na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa.
Yesu anaanza kumwambia Yohana, mimi Yesu niliye hai nilikuwa nimekufa. Ehe. Anasema na aliye hai nami nalikuwa nimekufa. Yesu anaanza kujielezea kwa Yohana, kwa sababu otherwise Yohana atakuwa confused. Huyu ninayemuona ni Yesu au siye? Natazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Yesu anaanza kumwambia Yohana, sikiza nikwambie Yohana, sijui umeonaje, lakini mimi uliyeniona ndiye Yesu niliyesulubishwa Ijumaa na ndiye Yesu niliyefufuka siku ya Jumamosi. Lakini tazama, ninaishi milele. Baada ya kupitia kufa na baada ya kufufuka, anamwambia sitokaa kufa tena. Sitokaa kufa tena. Lakini anaongeza kitu cha pili, kwa sababu nimefufuka, I have the keys of hell and the keys of death. Hazungumzii funguo. Wingi wa funguo ni nini? Mafunguo. Kiingereza ina key na keys.
Kiswahili tuna funguo na funguos. Nakumbuka tulipokuwa shuleni, ile inaitwa single and plural. Kwa hiyo sasa tukakremishwa, bwana wewe ongeza nini? S. Kwenye kila kitu ongeza nini? S. Kwa hiyo man, mans. Tulikwenda na maji. Kumbe kuna vingine vina wingi wake. Woman, womans. Funguo, funguos. Nami ninazo funguo. Sasa funguo anazoelezea sio funguo moja. Keys. Nami ninazo funguo nyingi. Kumbe kuna malango yapo. Hauwezi ukawa na nguvu na hayo malango mpaka umepewa keys. Ushindi wa Yesu tunaukumbuka leo kufufuka. Hauna kitu kingine kama Yesu hajakupa funguo ya kuweza kumiliki malango ya mauti yoyote kwenye maisha yako. Kama Yesu asipokupa funguo, kufufuka kwake unapokuona leo hakuna maana kwako. Ushindi wa Yesu upo kwa sababu Yesu alipofufuka kuna mamlaka alipewa. Tunapozungumzia funguo, funguo ni authority, ni mamlaka, ni uweza, ni nguvu ambayo alikuja nayo. So Yesu ili aweze kuwa na hizi funguo, ilitakiwa Yesu afe. Anamwambia Yohana, nilitakiwa nife. Siwezi kuzipata funguo mpaka nife. Kufa kwangu kuna sehemu nilipelekwa, kuna sehemu niliingia kuzichukua funguo za kuzimu, kuchukua funguo za mauti. Kuna sehemu funguo zilikuwepo na nilitakiwa nife ili niweze nikachukua hizo funguo. Yesu anazidi anamwambia Yohana, mimi ni Yesu niliyekufa. Anasisitiza, mimi niliyekufa. Mimi sio mwingine, mimi ni Yesu. Ni Yesu niliyekufa. Ni Yesu niliyekufa. Kama nisingekufa Yesu, kuna aina ya mamlaka watoto wangu msingekuwa nayo. Kama nisingekufa, kuna uweza watoto wangu msingekuwa nao. Kufa kwa Yesu na kufufuka kwa Yesu, kuna mamlaka imenyang'anywa na kuna mamlaka tumepewa watoto wake. Kama Yesu asingekufa, bado mauti ingekuwa na ushindi kwetu. Kuna vitu tusingeweza kuvitawala. Kuna vitu vingetutawala daima. Kama sio Yesu kufufuka, kufufuka kwa Yesu sio kuinuka tu. Kuna vitu vilivyokuwa vinaendelea katika ulimwengu wa roho ambavyo ndio natamani tuviangalie. Yesu anasema mimi nina ufunguo. Nina ufunguo. Kama kuna ufunguo, manake kuna malango yapo. Kuna malango ya mauti yapo. Ingawa sio Yesu anayemiliki malango, lakini Yesu ana control na hayo malango. Haujanielewa? Yesu haishi kwenye mauti. Yesu haishi kuzimu. Lakini Yesu ana control na mauti. Yesu ana control na kuzimu. Mauti tunajua mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti, bali karama ya Mungu ni nini? Ni uzima wa milele. Kwa hiyo uzima wa milele ni wa Mungu, lakini mauti ni adui. Anapozungumzia mauti, maana yake yupo mfalme wa mauti. Ukisoma kwenye Revelation anasema, na nilimuona, is that Revelation au Ezekiel? Na nilimuona farasi, na aliyepanda juu ya farasi ni mauti. Manake yupo ambaye anamiliki mauti, ambaye ni shetani. Lakini Yesu hadili na shetani. Yesu anamcontrol mwenye mauti. Hujanielewa? Yesu hana nafasi kwenye mauti, ila Yesu anaicontrol nyumba ya mauti. Anaposema, ngoja nikwambie, mtu mwenye funguo wa ile ofisi ndiye anayeamua nani aingie, nani asiingie. Mtu mwenye funguo ndiye anayeweza kusema leo watu walale nje au wasilale nje. Mtu mwenye funguo ndiye anayejua ndani kuna nini. Okay, mtu mwenye funguo ya gari ndio anaweza kuamua niondoke sasa hivi au nisiondoke sasa hivi. Hata kama umewahi city. Nakumbuka Dar es Salaam kuna wilaya moja Watu ni wazuri sana kuingia madirishani. Watu wanawahi city, lakini dereva akisema siondoki, kuwahi kwako city hakuna maana. Anaye control gari sio aliyekaa kwenye gari. Anaye control gari ni mtu mwenye keys. Yesu anamwambia hivi Yohana, nami ninazo funguo. Hey. I have the keys. I have the keys. Anamwambia hivi, wanaokutesa, waliokufungia hawajui, hawawezi kufanya chochote. Mimi ndiye ninaweza kuamua ufe ama usife, kwa sababu uzima na mauti vipo kwangu, nimeshikilia funguo zake. Mimi ninaweza nikaamua nani aende kuzimu, na ninaweza nikazuia mtu asiende kuzimu, kwa sababu mamlaka ya kuzimu ninayo mimi. I have the keys. Hujanielewa bado? Yesu ana reveal kitu katika kufufuka kwake. Kuna mamlaka Yesu anataka tuijue siku ya leo. Na mamlaka ambayo Yesu anataka kujua siku ya leo, anasema mauti haina nguvu kwenu, kuzimu hakuna nguvu kwenu. Hata kama wewe utataka kwenda kuzimu, mimi Yesu bado ninaweza nikazuia usiende kuzimu. Haujawahi kuonaga kuna watu wanalewa na wanaendesha gari linagonga mpaka linagongeka, alafu alielewa anatoka mzima. Unajua maana yake nini? Mlango wa mauti kwake umefungwa, na sio shetani ambaye amefunga. Yesu ana control huo mlango. Kuna prayer moja tunaiombaga kwenye mikesha, neema ya wokovu ikafike kwa ndugu zetu. Unajua maana yake nini? Tunasemesha funguo. Tunasema baba yangu hata kama ni mlevi kiasi gani hatokufa katika ulevi wake mpaka amemkiri Kristo. Tunachokifanya, tunafunga mlango wa mauti kwenye maisha yake, kwa sababu we have power to close that door. We have the keys. Anamwambia Yohana, I have the keys. Alafu anataja maeneo mawili. Nina funguo ya mauti, nina funguo ya kuzimu. Kumbe kuna malango yanayomiliki, kuna malango ambayo yapo yanaingiza watu. Sasa adui anachokitaka usijue kwamba una funguo. Ngoja nikwambie, ukimpa mtoto mdogo funguo leo hii, ukimpa mtoto mdogo leo funguo, ana uwezo akaingia ndani na bado akaomba mtu nje aje amfungulie. Nakumbuka familia moja, mtoto alijifungia ndani, alafu ufunguo upo kwenye mlango. Mtoto analia ndani, wazazi wakaja hadi dirishani. Mtoto ana funguo, lakini bado anataka wazazi nje wamfungulie, na ufunguo uko ndani ya mlango ambao mtoto yupo. Wazazi wanajaribu kumwambia mtoto fungua, mtoto analia tu, hajui. Au anamwambia ingiza hapo. Baba anajaribu kuchukua funguo, fanya hivi, mtoto analia. Baba anajaribu kuhangaika. Mtoto ana funguo, lakini mtoto hajui kama ana funguo. Yuko ndani, hajui kwamba ana uwezo wa kutoka na ana uwezo wa kuingia, lakini ana uwezo wa kumfungia yeyote nje asiingie, au ana uwezo wa kujifungia yeye asitoke. Ana funguo lakini hajui, ni kwa sababu ni mtoto. The same, Mungu amekupa funguo, lakini kwa sababu ya immaturity yako spiritually bado uko ndani, uko kwenye mauti, na you have the keys to come out. You can't come out. Ni kwa sababu level yako ya kumjua Mungu bado ni ndogo. Na shetani hataki umjue Mungu. Shetani anataka uombe sana. Shetani anataka utoe sana, lakini usijue kwamba Mungu amekupa funguo. Mungu amekupa funguo. Mungu amekupa funguo. Una uwezo ukaingizwa kwenye mauti, lakini bado una uwezo wa kutoka kwenye mauti. Na ndio maana watu wanaojua leo hii mtu anaweza kaambiwa utakufa, akasema sitokufa, nitaishi. Hezekia akaambiwa na Isaya utakufa, una miaka michache. Hezekia akasema sawa, but I know I have the keys. Akageuka akasema usinitanie Isaya. Yes, wewe ni nabii, lakini ninajua kuna funguo inahusiana na mauti. Mungu amenipa. Let me speak to this case. Akamwambia Mungu, kweli umeniandikia nitakufa, lakini sitokufa. Bado sijamaliza kazi yako, bado sijamaliza huduma, bado sijajenga makanisa, bado sijasomesha watu, watoto wangu wenyewe bado hawajakuwa. Sitokufa bali nitaishi. And then automatically Mungu akamwambia Isaya, rudi kwa nani? Kwa Hezekia. Mwambie hivi, nimekuongezea. Ngoja, aliyeongeza sio Mungu, aliyeongeza ni mtoto wa Mungu mwenye ufahamu na ufunguo. Mungu hawezi kuleta muujiza kwako kama ufahamu wako ni mdogo. Sikiza, muujiza wa Mungu unatokea kutokana na uelewa wako. Na ndio maana ukimwomba Mungu mandazi kila siku, Mungu atakupa mandazi. Lakini Mungu huyo huyo, kuna mtu anasema Mungu, I need provision. I need kuongezeka. Anasema natanua tenti langu. Watu wataja. Anajua Mungu hafanyi mpaka wewe umeomba. Yesu anasema one principle. Nilienda kufa. Nilikufa kwa sababu kuna kitu nilitakiwa nikipate. Kuna mamlaka nilitakiwa niyapate. Kuna mamlaka nilitakiwa niyapate. Ndio maana Yesu anamwambia hivi kwenye anamwambia Petro, Mathayo 19, 16, 18. Mathayo 19, 16, 18. Anamwambia Petro hivi, nami nakuambia, hem nisome. Nami nakuambia.
Nami nitakupa wewe funguo.
16 anza.
16.
Au hiyo ni 16, 18 anza.
Ni 16, 19. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Sikiza kwambie. Kuna level Petro alifika ili upate funguo. Sio kila mtu kwa sababu ni mwanafunzi wa Yesu ameokoka anapewa funguo. Yesu akauliza, watu wanasema mimi ni nani? It was a very simple question, but it has multiplication. Swali dogo lakini lina maongezeko. Watu wanasema mimi ni nani? Watu wakasema wewe ni nabii, wengine wanasema. Petro akasema hivi, wewe sio nabii, unafanya kama manabii, unaongea kama manabii, lakini wewe sio nabii. Wewe ni nani? Mwana wa Mungu aliye hai. Alafu Yesu ana reveal, anasema sio damu wala sio nyama vilivyokufunulia, ila Baba yangu. Listen, ila Baba yangu aliye wapi? Mbinguni. Kwa nini Baba kuwafunulia kila mtu? Kwa sababu ya namna ya kurespond. Namna yako ya kuongea, namna yako ya kuomba inaweza ikasababisha aina ya majibu fulani yaje kwako au yasije kwako. Halo? Hivi imagine. Unasema, wewe Mungu, ni kweli mimi uliniumba maskini. So Mungu, mimi umaskini ni sehemu yangu. Fanya vile uonavyo wewe Mungu. Unategemea Mungu afanye nini? Halo? Yesu anauliza, watu wanasema mimi ni nani? Mtu akasema wewe ni nabii. Unategemea Mungu atafunua ufunuo gani? Kwa mtu alishasema yeye mwenyewe kwamba Yesu ni nani? Ni bora ukae kimya kama hujui. Petro akasema no, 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 no. Inawezekana Petro hata hakujua anachokijibu, lakini alijibu sawa sawa na Mungu. Anasema, Yesu anasema sio damu na nyama, sio akili zako. Sio akili zako. Kuna vitu ukiomba kwa akili zako vinakuwa limited, lakini kuna vitu ukiomba katika roho haviwi limited, kwa sababu unagusa katika hazina ya Mungu, unagusa katika moyo wa Mungu, na kwa sababu umegusa revelation, ufunuo wa Mungu, kuna vitu Mungu ataanza kusupply kwako. So wote tunaweza tukaomba. Ukiomba katika akili, kuna vitu vya kiakili vitakuja kwako, lakini ukiomba katika roho, kuna uwezo wa roho wa kutamka ambavyo akili zako haujui, na kwa sababu hiyo una reveal siri za Mungu, na kwa sababu umemfunua Mungu, amejua, kuna vitu Mungu ataanza kufanya kwako na sio kwa mwingine. Endi yetu wote mmekaa kuomba. Yesu anasema watu wanasema mimi ni nani? Mtu mmoja aliingia katika roho. That's why every time when you go to pray, when you are praying, make sure unaomba kwa muda mfupi kwa akili na unaomba muda mrefu katika roho. Ninarudia tena, muda wote ukiingia kuomba, hakikisha unaomba kwa akili muda mchache, kwa sababu akili ina limit.
Kwa sababu akili itasema hivi, hauna suti. Mungu ninaomba suti. Akili itasema sina ndoa. Mungu ninaomba nini? Ndoa. Akili inakupelekea kwenye uhitaji. Lakini akili haigusi hazina ya Mungu. So pray. Paul anasema naliomba katika akili, lakini pia naliomba katika nini? Katika roho. Means omba katika akili. Iruhusu akili yako iseme kwa sababu una mahitaji. Alafu badilisha gia. Ingia katika roho. Kuingia katika roho, usiruhusu akili yako iombe. Usiruhusu. Sasa kuna wengine katika roho wanabadilisha gia, wanaingia kwenye tongue. Na ndio maana hata leo nitaomba watu wanene kwa lugha. Wasiombe katika akili, wawe wanaomba katika roho. Yasiwe maneno yako. Na ukiomba katika akili, akili na kawaida ya kuchoka. Kama ukienda kazini kufanya kazi unachoka, sembuse kuomba. That's why you can't pray for 1 hour. You can't pray for 2 hours. Kwa sababu gani? Unaomba katika nini? Akili. Akili inachoka. Kama kulala tu unachoka, sembuse kuomba. Unapoomba katika roho, automatically sio wewe unayeomba, spirit yako inaanza kuomba. Brasetarabadobazia. Sio kujifanyisha, tunabadilisha gia kwa sababu tunaanza kuconnect na vitu ambavyo viko ndani ya moyo wa Mungu. Unajua watu wanadhaniaga watu kuomba kwa roho ni wanajifanyisha. Hawajifanyishi. Ni wewe hujafika level ambayo wenzako wapo. Omba Mungu akufikishe kwenye hiyo level na sio kuwakandia. Peter, Simeon, Petro. Mungu akamwambia hivi, nawe ndiwe nani? Nawe ndiwe Petro. Kitu cha kwanza Yesu alichokifanya, akambadilishia Simeon jina. Kuanzia sasa utaitwa Simoni. Kuanzia sasa utaitwa Peter. Kwa sababu Peter maana yake ni mwamba. Anasema na juu ya nini?
Ya mwamba huu.
Ya mwamba huu. Maana yake juu ya jina lako, juu ya Peter, juu ya hilo jina. Kwa sababu hili jina halijaja kwa sababu ninapenda kupa. Hili jina Mungu amenipa. The moment jina lako linapotajwa kuzimu, wanajua kuna mwamba umeingia kuzimu. Kuna Mungu ndani ya Peter ameingia kuzimu. Sitoi jina kwa sababu nimefurahishwa. Kwa nini Yuda kubadilishwa jina? Kwa nini Bartimayo kubadilishwa jina? Kwa nini Mathayo kubadilishwa jina? Lakini kwa nini Simeon alibadilishwa jina? Ni kwa sababu kuna level ya revelation aliingia. Jina la Simeon haliwezi kuhandle revelation, ila jina la Peter lina uwezo wa kuhandle revelation. Akamwambia sikuiti Peter, sikuiti Simeon. Kuanzia sasa nitakuita Peter, na juu ya Peter nitalijenga hekalu langu, na juu ya Peter nitalijenga kanisa langu, na juu ya Peter nitaliweka jina langu Yesu. Wanapokuona Peter, nyuma ya Peter watamuona Yesu. Wanapokuona Peter, nyuma ya Peter wataniona mimi. Wanapokuona Peter watamsahau Simoni, wataanza kumuona Peter. Simon alikuwa ni mlevi, Simon alikuwa mwiza, lakini Peter ni kiumbe kipya kilichozaliwa ndani ya Simon, amezaliwa Peter. I change your name right now. Jina la baba yako ninalibadilisha katika ulimwengu wa roho. Jina lenye ulevi ninalibadilisha katika ulimwengu wa roho. Jina lenye wizi ninalibadilisha katika ulimwengu wa roho. Jina lenye udhaifu ninalibadilisha katika ulimwengu wa roho. Jina lenye addiction ninalibadilisha kwenye ulimwengu wa roho. Kuanzia sasa ninalibadilisha jina lako. Hautaitwa tena aliyeshindwa, utaitwa aliyeshinda. Hautaitwa tena tasa, utaitwa mwenye uzao. Hautaitwa mwenye aibu, utaitwa mwenye fadhili. I change your name right now. Kuna revelation haiwezi kutembea na wewe wa jana. I'm telling you. Kuna nguvu za Mungu haziwezi kutembea na wewe wa jana. Tazama, nimekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, na sasa mimi ni mtu mpya. Baada ya ibada ya leo, wewe uliyeingia sio utakayetoka. Kwa sababu either you like it or you don't like it. Kwa sababu upo katika hii atmosphere. Ninapozidi kuongea, kuna tabia za watu zinabadilika.
Kuna midomo ya watu inabadilika. Kuna mwenendo wa watu unabadilika. Kuna kuvaa kwa watu kunabadilika. Kuna mwonekano wa watu unabadilika. Kuna aibu inaondoka. Kuna madeni yanaondoka. Ninabadilisha karakta yako. Ninabadilisha mtazamo wako. Kuanzia sasa ninakuita wewe sio Simeon. No. Baba zako atakuita Simeon. Lakini the kingdom of God, ufalme wa Mungu hakutambui kama Simeon. Ufalme wa Mungu unakutambua kama Petro. Ufalme wa Mungu hakutambui kwa sababu ya jana yako. Ufalme wa Mungu unakutambua kwa sababu ya upya wako. Upya wako. Upya wako. Akasema najua jina hilo. Acha bado wakuone wewe ni mlevi. Walishindwa kujua kuna dakika 3 ulipata na Yesu. Yesu alibadilisha tabia ambayo wanayo. Yesu alibadilisha mtazamo ambao unao. Ngoja nikwambie, hata ukirudi bado watu watakuwa na historia na wewe ya jana. Walishindwa kuelewa kwamba kuna Mungu aliingia. Lisali moja tu alilokuachia ukaja reality kusali, kuna kitu kwenye maisha yako kilibadilika. Lakini bado watakuwa na historia ya wewe. Lakini kuna vitu wataanza kuona watu tofauti. Malango anasema hivi, na malango ya kuzimu hayatakushinda kwa sababu nimekupa nini? Funguo. Itakapokuja wote mmefukuzwa kazi, yeye atapauka, lakini wewe hautapauka na kazi hauna. Malango ya kazi hayatakushinda. Yes, wote hamna ndoa, lakini yeye kila siku ni kupauka na kusema wewe malango ya ndoa hayatakushinda kwa sababu kuna funguo umepewa. Kuna funguo kuhusiana na ndoa umepewa. Kuna ufunuo unaujua kuhusu ndoa umepewa, yeye hajapewa. Endi yetu wote mpo kanisani. Sikiza, funguo hakupewa kila mwanafunzi wa Yesu. Hata huyu Yohana aliyeiandika, Yohana tunaisoma, hata yeye hakupewa funguo kwa sababu kwa wakati ule hakufunuliwa. Alipewa Petro. Na ndio maana Petro kila sehemu aliyoingia hakuna malango aliyomzuia. Aliingia gerezani, gereza lilimwachia Petro. Walijaribu kumtafuta, walimkamata, walimwachia Petro. Biblia inasema na kivuli cha Petro, Petro alikuwa akipita, kivuli chake, sio neno, sio mkono, kivuli cha Petro. Watu wakaleta wagonjwa wakaweka njiani ambapo Petro wanaangalia saa 7 kivuli kinakaa huku, watu wote wanaleta wagonjwa wapi? Huku. Hawataki Petro awaombee, wanataka kivuli. Hata mtu aliyekufa wakimweka kivuli, kivuli cha nani? Cha Petro. Kivuli cha Petro kinanya, kwa sababu huyu jamaa ana ufunuo ambao wanafunzi wengine wote hawana. Wakati Dorcas amekufa, hakuna mwanafunzi aliambiwa akamfufue Dorcas. Yesu akasema, Petro, nilikupa funguo, malango ya mauti wengine yatawashinda, lakini wewe Petro nilikupaga funguo. Nenda wapi? Yafa. Nenda Yafa, kuna mtu anaitwa Dorcas amelala, wewe unaufungua mauti, nenda kamfufue. Kulikuwa na wanafunzi wengi, ila Petro peke yake, Petro peke yake ndiye akapewa nini? Assignment. Sio kila assignment kuna watu watafanya baada ya leo. Ni wale ambao wako reality wananisikia sasa hivi, kwa sababu huu sio ufunuo wangu, huu ni ufunuo wa Baba ninaokupa. Na kwa sababu hiyo kuna funguo utakuwa nazo ambazo zitaweza kufungua mageti mengine, wakati hao watu wengine mageti yao hayawezi kufunguka, kwa sababu ufunguo upewi mpaka revelation imekuja kwanza. Yesu anamwambia Yohana, ninazo funguo, ninazo funguo. Unataka nikupe Yohana? Ninao funguo wa mauti na kuzimu. I have the keys. Lakini sikuzipata hivi hivi. Kuna process. Kuna process. Kuna process. I went through a lot of process Biblia inasema 3:3.
Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao.
Na kama mtu ambaye watu mficha nini?
Alidharauliwa nyuso zao.
Means kwa aibu. Ujue Yesu, hizi movies zinatuonyeshaga alikuwa na kitu hapa. Yesu alikuwa uchi. Nimeongea uchi, nimewaza historia ya Tunduma. Juzi naona hadi Dodoma imefika. Mnacheka, mnajua nini? Yaani ninawaza Tunduma kwamba kuna foleni pale Foroza hazijavuka. Sasa Dodoma mizigo imekwama. Ninazungumzia aibu. Wanaposema watu walificha nyuso, mama yake alishindwa kumwangalia mtoto wake. Unajua sababu gani alishindwa kumwangalia? Mtu aliyetundikwa msalabani alihesabika ni laana. Kitu cha laana hakina thamani. Kwa hiyo wanakufanya vile wanavyokufanya. Mwenye kisu akitaka kuchoma na kuchoma kwa sababu wewe ni mlaaniwa. Mwenye kukurushia mawe anakurushia. Walichukua kila kitu chake. Kwa hiyo wakati Yesu anapelekwa Golgotha, nataka nikwambie hakuwa na nguo. Okay, by the way, zamani hakukuwa na boxer. Unanielewa? Kama ambavyo Wamasai wanajitundika hivi. Ndivyo zamani walivyokuwa fanya. Kwa hiyo wakati anachapwa, Biblia inasema alichanwa chanwa kwa kupigwa kwake. Kama kupigwa means alipigwa mwili mzima Yesu. Hawezi kwenda kwa msalabani akiwa na nguo. Hello? So Yesu wakati anakokota msalaba, Isaya alimuona Yesu miaka mingi nyuma. Akasema alichubuliwa kwa makosa yetu, alipigwa kwa makosa yetu. Akasema hiyo nini? Aibu nini?
Alidharauliwa wala hatukumhesabu kwa kitu.
Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa na kitu.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa.
Watu walidhani kwamba kwa sababu waliomtesa ni makuhani, si ndio? Walisema amemkashifu Mungu, ameikashifu Torati. Kwa hiyo walidhani anayempiga ni Mungu, lakini yeti sio Mungu anayempiga. Kwa sababu Mungu anampigaje mtoto wake? Alafu hapo mbele anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Alichukua udhaifu wetu, alichukua dhambi zetu. Sasa tuje hapa. Anasema amechukua funguo. Amechukua funguo. Funguo zilikuwepo wapi? Kuna sehemu funguo zilikuwepo. Ndio maana anazo. So Yesu, tunakubaliana Yesu alibeba dhambi zetu?
Yes.
Tunakubaliana Yesu alibeba aibu zetu? Tunakubaliana Yesu alibeba laana zetu? Tunakubaliana Yesu alibeba fedheha zetu? Hebu watu watano nitajie dhambi ambazo Yesu alibeba. Hebu nyosha mkono. Nyosha tu mkono. Nitajie dhambi yote ambayo Yesu alibeba. Unakubali Yesu alikuwa mwenye dhambi?
Hakuwa na mwenye dhambi, aliteswa kwa ajili ya dhambi zetu.
Aliteswa, kwa hiyo alihesabiwa mwenye dhambi. Hakuwa na dhambi, ila alichukua dhambi zetu.
Yes.
Kwa hiyo alichukua dhambi zako. Wewe una tabia gani?
Ulevi.
Hebu utaje kabla hujaokoka, una tabia gani?
Ulevi.
Taje kwa nguvu.
Ulevi.
Ulikuwa mlevi? Ehe, na wewe mwanangu?
Ukorofi.
Hiyo tu.
Hasira.
Hasira. Hasira.
Leo inabidi tuombe hasira.
Matusi.
Matusi. Natamani nisikie dhambi. Kwa nini mnaficha? Wizi, uongo, hizi ni dhambi kweli? Tajeni basi dhambi.
Uongo. Uongo.
Uzinzi, uasherati. Hamna shoga? Hamna changudoa? Hakuna dhambi afu kuna matendo ya dhambi. Sikiza kwambie, taja aina yoyote ya dhambi Yesu alichukua. Ghafla Yesu akageuka kuwa mlawiti. Na ndio maana Yesu alipokuwa anamuita Baba, Baba alimkalia kimya.
Ujue Baba sio kwamba alimkalia Yesu kimya. Baba akimwangalia mwana anamuona ni mwenye dhambi, hastahili. Biblia inasema na dhambi zimetuweka mbali na uwepo wa nini? Wa Mungu. Wakati Yesu anachukua hizi dhambi, anamuita Baba, Baba amemkalia kimya. Kwa sababu Baba akimwangalia mtoto anamuona ni mwenye dhambi. Baba hakai karibu na dhambi. Baba amekaa mbali. Na dhambi zetu zimetutenga. Dhambi hazijaanza kukutenga wewe. Dhambi zilianza kumtenga Yesu akiwa msalabani. Kwa sababu wakati wote alikuwa ni mwenye dhambi. Na ndio maana kila alipoita Baba alimkalia kimya. Kwa sababu Baba angemuokoa Yesu, Yesu asingeenda kuzimu. Ngoja. Kuzimu, tiketi ya kuzimu ni dhambi. Na tiketi ya mbinguni ni utakatifu. Yesu angekuwa mtakatifu msalabani, mlango wa kuzimu usingemfungulia. Usingefunguka. Nataka nikwambie hivi, wewe ukiwa mtakatifu hata ukijipeleka kuzimu, kuzimu hakukupokei. Na ukiwa mwenye dhambi hata ukijipeleka mbinguni, automatically tu milango inafanya nini? Inakataa. Kwa sababu huna tiketi. Ngoja nikwambie, kwenda airport haimaanishi umepanda ndege. Unaiweza ukaiona ndege kabisa, lakini kama hauna nini? Tiketi, utaziona ndege na utahadithia ndege, lakini hautakaa kuingia kwenye hiyo ndege. Okay, unaweza ukawa na tiketi ya ndege, lakini ndege yako ya kuja Dodoma na sio ya kwenda Singapore. Kwa hiyo wote mtaingia kwenye viwanja vya ndege, lakini ndege zenu ni tofauti. Kwa sababu mmoja anaenda Dodoma, mwingine anaenda Singapore. Wote tutakufa, lakini sio wote tutapokelewa sehemu moja. Inategemea tiketi yako. Yesu asingepokelewa kuzimu kama asingechukua dhambi yako. Yesu mlango wa kuzimu usingemfungulia kama asingechukua udhaifu wako. Tamka udhaifu wako wote. Na ndio maana nasema hakuna dhambi ambayo haiwezekani kusameheka isipokuwa moja tu, ya kumkashifu Roho Mtakatifu. Anayemkashifu Roho Mtakatifu ni mtu ambaye anamjua Roho Mtakatifu. Yeah? Hello? Asiyemjua bado ana nafasi. Wewe unayemjua, unajua kabisa kazi za Roho Mtakatifu, alafu ukazikashifu, I say una kibarua. Una kibarua. So alichukua dhambi zetu zote. Sikiza, alichukua laana ya babu yako. Unasema mimi nina laana, ilete kwa Yesu. Yesu aliibeba. Alafu alivyokuwepo pale msalabani, wakamuita aliyelaaniwa. Alichukua. Alichukua. Alipofika nazo Golgotha, alipoipeleka roho yake kwa Baba, Baba akaikataa roho ya mwanae. Sikiza nikwambie, kwa nini alipeleka roho kwa Baba? Hukumu haitolewi na shetani, kwa sababu shetani naye ameshahukumiwa. Baba ndiye anayetoa hukumu. So roho zetu zote tukifa haziendi kwanza jehanamu. Kitu cha kwanza zinaenda katika hukumu. Shetani hana hukumu. Sehemu nyingine anasema na makabila nanyi mtayahukumu makabila 12, mnajua? Katika kiti cha enzi na nyinyi mtahukumu. Revelation anaelezea. Yesu na Mungu na Baba na watakatifu watahukumu. Manake kila roho itaonja mauti, lakini kila roho itaingia katika hukumu. Ikifika kwa Baba ndipo Baba anaamua hii roho iende wapi. So roho ilipofika kwa Baba siku ambayo alikufa Yesu, automatically muda ule ule roho ilifika kwa nani? Na ndio maana anasema nikaikabidhi roho yangu kwa Baba. Baba ndiye mwenye maamuzi ya kusema nani aende kuzimu, nani aende peponi. Wangapi wanaamini Yesu alienda kuzimu? Okay, wangapi wanaamini Yesu alipaa mbinguni? Alienda mbinguni. Nyosha mkono. Baada ya kufa. Mmoja. Na wangapi wanaamini baada ya kufa Yesu alienda kuzimu? Wewe usiseme alienda kuzimu akaenda mbinguni. Funua na mimi Matendo ya Mitume 2. Tuone Yesu alienda wapi. 31. Matendo ya Mitume 2:31.
Matendo ya Mitume 2 mstari wa 31. Yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufuka kwake Kristo, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu.
Okay, tuache hapo hapo. Petro anasema baada ya siku ile Pentekoste kuwatokea, anasema hivi, yeye mwenyewe baada ya kufa Mrudi tena, yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya,
Haya yote ambayo yanatendeka Yesu aliyaona. Ila
alitaja habari za kufufuka kwake Kristo,
ila alitutajiaga Yesu habari kwamba kuna siku atafufuka. Lakini kabla ya kufufuka kuna kitu kiliendelea.
ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu.
Aha, kwamba roho yake haikuachwa kuzimu, lakini kama haikuacha maana yake ilikuwepo. So wakati anasema pale akaipeleka akaikabidhi roho yake kwa Baba. Baba alipoipokea alipokea roho yenye dhambi. Na kwa sababu ni roho yenye dhambi, Baba hakufungua geti la Yesu kuingia mbinguni. Baba alifungua geti la wapi?
Kuzimu.
Kuzimu.
Kwa sababu ya dhambi. Kwa sababu ya dhambi amechukua dhambi zetu.
Yes, kwa sababu ya dhambi zetu Yesu hakuweza kuingia mbinguni. Kwa sababu ya dhambi zetu Yesu alipelekwa wapi?
Kuzimu.
Kuzimu. So tunakubaliana Yesu alipokufa kwenda mbinguni. Tunakubaliana kwanza sasa? Yesu alipokufa, Yesu hakwenda mbinguni. Sehemu ya kwanza Yesu kupelekwa ilikuwa ni kuzimu. Na ni kwa sababu Yesu alikuwa ni mwenye dhambi. Alibeba nini? Dhambi zetu. Na kwa sababu alibeba dhambi zetu, kuna malango yalifunguka automatically yakampokea Yesu. Kwa hiyo Yesu, lango lililofunguka kwa Yesu lilikuwa ni kuzimu. Ila Petro anatolea siri, anasema lakini Mungu hakuiacha roho ya Yesu wapi? Kuzimu. Ingawa alimpeleka kuzimu, bado Mungu alienda kuzimu. Kwa sababu gani Mungu alienda kuzimu? Ni kwa sababu Mungu kabla funguo hajampa Yesu, Mungu hizo funguo alikuwa nazo yeye. So Mungu ndiye anayecontrol malango. Nani aingie, nani asiingie, nani atolewe, nani asitolewe. Ingawa Yesu ameingia, bado Mungu anasema na Mungu hakuiacha roho ya Yesu wapi? Kuzimu. Tuzame kidogo, mwambie mwenzako tuzame kidogo.
Same kidogo.
Ninaeleweka wapendwa? Am I boring you? Unajua sitakagi vibe ya hapa mbele. Hapa mbele wana vibe. Natamani kwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mgeni kwenye kanisa letu, tunajifunzaga zaidi. Kwa hiyo tunaomba utuelewe, eh? Okay. Mungu alimtoaje Yesu kuzimu? Endelea mstari unaofuata. 32, eh?
Yesu huyo Mungu alimfufua, na sisi sote tu mashahidi wake. Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu.
Okay, kama alikuwa kuzimu, Mungu akamtoa, alafu akampandisha mpaka kwenye mkono wake wa kuume, si ndio? Swala kujiuliza, Mungu alimtoaje toaje Yesu kuzimu? Kwa sababu ukijua hiyo principle leo, kwa hiyo hata wewe ukipelekwa kuzimu utajua namna ya kutoka. Hata vitu vyako vikizuiliwa kuzimu utajua namna ya kuvitoa vitu vyako. Tujiulize, Mungu alimtoaje Yesu kuzimu? Anasema na Mungu hakuiacha roho yake, Matendo ya Mitume 2:32. Na Mungu hakuiacha roho ya Yesu ibaki wapi? Kuzimu. Mungu ndio mwenye funguo. Alimtoaje toaje Yesu? Hapo hapo fungua na mimi. Nifunulie Revelation 5:9. Ufunuo 5:9. Alimtoaje toaje?
Ufunuo 5:9.
Ufunuo 5:9. Nifunulie Ufunuo 5:9. Simu ya msomaji leo.
Mara yule mtu akawa mzima.
Ufunuo.
Yes.
Wewe umeenda Yohana.
Yohana.
Ufunuo wa Yohana 5:9.
Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa.
Ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
Hapo hapo. Okay. Pigia neno mstari, ukamnunulia Mungu watu, alafu kwa damu yako. Ndo principle ilipo. So kwenye ulimwengu wa roho, miungu ina principle ya kununuana na kuuza vitu. Kwenye ulimwengu wa roho, damu inatumikaga kununua, damu inatumikaga kuuza. Halo? Eiza ni damu ya kuku, damu ya jogoo, damu ya binadamu, inatumika kama currency kwenye ulimwengu wa roho. Halo? Kabla ya damu ya Yesu, mkisoma Agano la Kale, walikuwa wakichinja kwa ajili ya sadaka. Damu ilikuwa inasimama kama currency kununua. Na ndo maana ukienda mpaka leo kwa waganga, kama wanataka nafasi yako ofisini, mtu anaambiwa lete labda kuku au achinje mbuzi au achinje ngamia. Kinachofanyika ni damu inapelekwa. Ulimwengu wa roho, miungu inabadilishana vitu na miungu menzake kwa kutumia damu. Inategemea damu yenye thamani gani inayodai ili kile ambacho mimi ninacho ni kuachia. Ukisoma kwenye Kutoka, Mungu anamwambia Musa hivi, na kila familia ichinje. Baada ya kuchinja, mimi Mungu nitashuka na kuihukumu miungu ya Misri, na Farao atawaachieni mtoke. Maana yake nini? Nitakapoona mmetoa damu, hii damu haiji kwangu, hii damu ninalipa kwenye miungu ya Farao kama fedha. Ninawalipieni ninyi kwamba awaachieni. Na kwa sababu hiyo wamepokea damu kama sadaka, damu kama fedha, ni lazima Farao awaachie. Means kuna mtu leo hii ofisini kwenu anaweza akapeleka mbuzi watano kwa ajili ya kukutoa kwenye kiti. Anakitaka kiti, hiko kiti hakiko kwao, hiko kiti kuna mtu anakishikilia. Anakitaka, Mungu wake anasema lete damu. Wanaangalia sadaka inayosimama ni sadaka yake ni mbuzi mmoja, lete mbuzi watano. Wanapandisha gharama ya damu. Halo? Na ndo maana kama hauna ufahamu na damu ya Yesu, ukawa unatumia damu zingine, hizo damu zina thamani nyingine ambayo ni kubwa kuliko leo ipeleka. Sijui kama naeleweka. Ni sawa wanavyofanya, lakini utapoteza. Kuna watumishi kama mimi wanasemaga lete mbuzi tuchinje, alafu damu ikimwagika wanasema vitu vyako vitaenda. Utamshinda mtu asiyekuwa na ufahamu. Ukikuta mtu na yeye mganga wake ana ufahamu wa kiroho, wewe unaleta mbuzi mmoja, atamwambia mwenzake tumshinde kwa damu, lete mbuzi watano. Kwa hiyo automatically sadaka kwenye ulimwengu wa roho ya damu, damu yake ya mbuzi watano ni kubwa kuliko damu yako. Means anaposema na damu yake ikamnunulia Mungu watu wa kila namna, maana yake kuna watu, kuna damu zilikuwa zinawashikilia. Mmoja wapo Kaini, damu ya Habili ilikuwa inamshikilia. Hello? Yesu anasema na damu zile mlizozimwaga tangu kipindi cha Habili na wale manabii zitatakwa katika kizazi hiki. Means kuna damu za watu bado zilikuwa zinawashikilia watu kuzimu. Hello? Lakini kuna damu za ngamia zinawashikilia watu. Yaani wewe inawezekana hapa kelele zote zinazopigwa ni damu ya mjusi tu inayokushikilia. Mjusi. Sasa kama uitaki damu ya Yesu, lakini sasa hadi ujue kwamba ni damu ya mjusi, na yenyewe huwezi kujua mpaka mchawi au mganga au mtumishi wa Mungu akwambie damu inayokushikilia. Na ndio maana tuna apply damu ya Yesu tu popote, kwa sababu kama kuna damu nyingine yote inazidi. Kwa nini damu ya Yesu? Damu ya Yesu, Biblia inasema hivi, na Mungu akakaa kwetu, Mungu akafanyika mwili akakaa kwetu. Kwa hiyo kiumbe unachokiona ni Yesu, asili ya damu yake sio Yesu, asili ya damu yake ni Mungu mwenyewe. Yesu hakuzaliwa na Mariamu kwa sababu Mariamu alipata mimba kutokana na Yusufu. Biblia inasema na mimba ya Yesu ilikuja kwa uweza wa Roho nini? Mtakatifu. Kwa hiyo hakuna damu ya Yusufu. Mungu alihakikisha kwanza huyo binti awe bikira.
Isije kama kuna kidamu cha boyfriend kinazunguka zunguka mle ndani. Alipompata bikira, Mungu akaweka damu yake ndani ya bikira. Kwa hiyo Yesu anapozaliwa, Yesu hana element ya damu yoyote ya mwanadamu. Halo? Ana damu ya Baba kutoka wapi? Mbinguni. Halo? Kwa hiyo Yesu anakuja duniani, mwili jumba ni la binadamu, lakini damu yake sio ya binadamu. Na nimesema tena, ukamnunulia Mungu, manake kuna sehemu huwezi ukaachiwa mpaka Mungu ametoa sadaka inayoitwa damu. So wakati Yesu yuko kuzimu, damu ya Yesu mwenyewe Mungu akaichukua. Alafu Mungu akaenda kuzimu. Alipofika kuzimu, shetani anasema siwezi kukuachia Yesu kwa sababu Yesu ni mtenda dhambi. Mungu akasema ni kweli kabisa, ametenda dhambi, amechukua dhambi za wanadamu, hauwezi kuniachia. Lakini mimi na ninyi miungu tunabadilishana kwa kununua. Anaposema ukamnunulia Mungu watu, maana yake kuna mtu anawashikilia. Na anayeshikilia ni shetani. Shetani hajaanza kukushikilia wewe kwanza. Shetani alianza kumshikilia Yesu. Kwa hiyo damu ya Yesu ilianza kumnunua Yesu mwenyewe. Mungu akafika kuzimu, akalipa damu ya Yesu mtoto wake iliyomwagika. Akasema ninamchukua Yesu kwa lazima, kwa sababu ninaiachilia damu yake iliyomwagika iliyokuja duniani, kwa sababu kiuhalisia hakunaga Mungu anayetoa damu. Sikiza, ingekuwa miungu inatoa damu, shetani angetoa damu yake. Alafu shetani akitoa damu yake, inabidi mtu apatikane shetani mwingine ndio atoe damu. Kwa hiyo hata Mungu alipoenda kwa shetani hakutoa damu yake. Mungu alisema hivi, kuna mtu anaitwa Yesu alikuwa na damu yake, tumechukua hiyo damu yake. Walipoileta damu, shetani alipoipokea damu akaona hii damu mbona inazidi damu ambazo ninazo, mbona thamani yake? Inasema hivi, tumenunuliwa kwa damu ya thamani. Petro anaongelea tumenunuliwa kwa damu ya thamani isiyoharibika. Means kuna damu ambazo hazina thamani, lakini kuna damu yenye thamani, na hiyo damu inatakiwa awe nayo mwanadamu. Okay, sehemu nyingine wanasema damu ni chakula cha maroho. So roho zinapopokea damu zinashiba. Means kama ni chakula cha roho, hawa mapepo walikunywa damu afu akasema hatujawahi kunywa damu ya namna hii, hatujawahi kushiba kiasi hiki. Wakatesti nyingine wakasema haiwezekani. Mungu akasema nimewalipia. Ongea. Okay, ukisoma Yesu alienda katika harusi ya Kana. Alipoenda katika harusi ya Kana, wine ikaisha. Wakasema leteni yale ya kunawia, jazeni maji. Alafu mtesti ile wine, akasema mbona wine hii ni tamu kuliko means kulikuwa kuna wine nyingi. Ule mfano ndo huu. Wine aliyotengeneza Yesu ilikuwa ni bora kuliko wine zingine zote. Wine maana yake ni damu. Anasema mnywapo damu hii, mtakapokuwa mnakunywa hii wine, kumbukeni hamnywi wine, mnakunywa damu yangu. Ana reveal kwenye Ufunuo, wakati Yesu anapeleka, Mungu anapeleka, walikunywa damu wakasema hatujawahi kutesti damu yenye thamani kiasi hiki. Kwa sababu ya huu thamani hatuna namna, tunamwachia Yesu. Na ndio maana Petro anasema hivi, na hakuiacha roho yake kuzimu, kwa sababu kwa damu yake Yesu akatoka. Kwa damu yake Yesu akanyanyuka. Kwa damu yake milango ya kuzimu ikawa inamuona Yesu akichomoka. Aliingia kama mwenye dhambi, lakini anatoka na ushujaa kwa sababu ya damu ya Yesu. Yesu anasema na mmenunuliwa kwa damu ya thamani, mlikombolewa kwa damu ya thamani. Alipokufa Yesu alienda kuzimu na damu yake amekupa wewe leo hii. Unaweza ukachukua chochote ambacho adui amechukua. Ukachukua afya yako kwa damu ya Yesu, ukachukua uchumi wako kwa damu ya Yesu, ukachukua uzima wako kwa damu. Chochote ambacho kama Yesu ilimkomboa damu yake, hakuna kitu ambacho unashindwa kukikomboa kwa damu ya Yesu. Never. It's all about understanding. Unapoingia leo kuomba, usiombe kwa damu ya Yesu kama kitu Chepesi. Omba kwamba kama isingekuwa damu ya Yesu, Yesu mwenyewe asingekombolewa. Yaani Mungu hakuwa na kingine chochote cha kumkomboa Yesu isipokuwa damu ya mwanaye Yesu Kristo. Akapanda naye. Hem, nisome tena hiyo 2:30 ngapi?
Na Ufunuo Yohana
Hiyo Ufunuo Yohana.
mstari wa 9 sema nao.
No, Matendo 2:32.
Matendo ya Mitume 2:32. Biblia inasema Yesu huyo Mungu alimfufua na sisi sote tu mashahidi wake.
Anasema leo mnapokumbuka Yesu amefufuka. Yesu alishafufuka siku nyingi sana. Tangu siku ile. Ulimwengu wa roho hauhitaji kulala. By the way, ulimwengu wa roho hauendeshwi na masaa. Eti kwamba sisi tunavyolala ndo Mungu analala. Ulimwengu wa roho hauendeshwi na masaa 24 tuliojiwekea wanadamu. Ulimwengu wa roho na taratibu yake. Kwa hiyo tukisema Yesu alifufuka siku ya tatu, kiroho Yesu hakufufuka siku ya tatu. Kiroho Yesu alifufuka siku ile dakika, kwa sababu vitu kwenye ulimwengu wa roho vinafanyika kwa haraka, havina, yes, instantly. Havina eti Yesu na shetani wamekaa na discuss. Sasa leo Mungu anamfuata Yesu afu shetani anamwambia leo nimechoka, ninaomba meeting tuweke lini? Kesho ndo tutakuwa na mnada. Kwa hiyo Mungu uje na nini? Na damu. Lini? Ulimwengu wa roho ni principle. Unacho, ndio maana nikikuombea leo kama una uvimbe, hausubiri eti uende leo hapa hapa unaachia. Ni kwa sababu ulimwengu wa roho hauendeshwi na wewe. Ulimwengu wa roho unaendeshwa na utaratibu wake. So Yesu hakufufuka siku ya tatu. Tunaweka kumbukumbu kwa sababu ilikuwa ni watu wathibitishiwe. Ila Yesu saa ile ile alikufa, saa ile ile akapandishwa, saa ile ile akaketi, saa ile ile akapewa, saa ile ile akafanya. Na ndio maana unaweza ukaokoka sasa hivi, sawa, na ukafa sasa hivi, na ukaingia mbinguni sasa hivi, na ulikuwa mwenye dhambi. Ingekuwa kuna process, mtu itakiwa tukimwegeza sala ya toba ichukue wiki nzima, tumwambie Mungu sasa nalifuta jina lako, kuna ufutio umetafutwa umekosekana, Mungu inabidi akanunue ufutio, jina lako bado alifanya fanya never. Akasema Mungu akamfufua. So damu ya Yesu, kitu kinachofanya kingine, damu ya Yesu inafufua vilivyokufa, inafufua kila udhaifu, inafufua chochote ambacho adui alikiua. Damu ya Yesu ina uwezo wa kufufua. Ninaiachilia damu ya Yesu kwenye chochote cha kwako ambacho adui alikiua, chochote ambacho kimekufa, ninaiachilia damu ya Yesu. Leo hii tunapokumbuka kufufuka kwake, hiyo damu ikafufue chochote ambacho adui alikiua, mauti yoyote iliyotangazwa, damu ya Yesu ikafufue in the mighty name of Jesus. Nimalizie mstari wa 63.
Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu.
Okay. Baada ya damu kumnunua, Yesu akafufuliwa. Biblia inasema aka nini?
Kapandishwa.
Akapandishwa. So yeyote ambaye ameokoka, yeyote ambaye amekombolewa kwa damu ya Yesu, kuna nafasi unabadilishiwa. Naye akapandishwa. Manake kupandishwa kuna sehemu alikuwepo. Sasa usiwe na mawazo kwamba Yesu alikuwa chini afu kuna ngazi. Manake ni kubadilishwa nini? Nafasi. Okay, tajiri na maskini walipokufa wote waliweza kuonana, lakini tajiri alikuwa upande mmoja na maskini alikuwa upande mmoja. Unasikia? Na Abraham akamwambia katikati yetu kuna shimo, kuna kitu ambacho hakiwezi sisi kuvuka kutoka huku kuja huku, lakini wanaonana. Means Yesu alipofufuliwa, maana yake alibadilishiwa nafasi. Alikuwa upande wa moto akatolewa akaingizwa upande wa nuru. Kwa hiyo kupandishwa maana yake ni kubadilishwa nini? Nafasi.
Kufufuka kwa Yesu na damu yake unapoisikia leo hii, damu ikakubadilishie nafasi, damu ikakupandishie kiwango, damu ikakupe jina jipya, damu ikakupe cheo kipya, damu ikakupe furaha mpya.
Amen.
Kitu cha tatu, endelea, malizia.
Hata basi akisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu.
Hapo ukumbuke alinunuliwa, sawa, akafufuliwa, akapandishwa, akaketishwa, alafu akapewa nini?
Ahadi ya Roho Mtakatifu.
Ahadi ya Roho Mtakatifu. Mbali na vyote, Yesu kuna kitu alichopewa baada ya kupitia vyote. Na Biblia inasema akapewa nini? Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Follow me. Follow me. Follow me very carefully hapa. Akapewa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni roho ya nani?
Roho wa Mungu.
Roho ya Mungu. Mungu ni roho. So the moment you mention Roho Mtakatifu, na maana unamtaja Mungu. Lakini Mungu akampa. Hem, rudia tena. Mungu naye akisha kuipokea
Na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu.
Listen. Huyu ndiye Roho Mtakatifu. Mimi ni Baba. So baada ya Yesu kufufuka na damu yake kufanya vyote, Baba akampa mwana Roho Mtakatifu. Baba alipompa Roho Mtakatifu mwana, Baba amebakiwa na nini? Na ukimya ukatanda. Baada ya Baba kumpa Abednego kibox. Manake Baba alikuwa naye. So wakati wote Yesu anatumika duniani, alikuwa anaazimwa Roho Mtakatifu, hakuwa wa kwake. Kila nguvu alikuwa anaifanya Yesu. Kila nguvu alikuwa anaifanya Yesu, alikuwa anaifanya under supervision ya Baba kwa Roho. Naye Roho akamshukia Yesu kama ua. Naye Mungu akaongea akasema, huyu ndiye Izati mwanangu mpendwa reva.
Niliyependezwa naye.
Msikizeni yeye au niliyependezwa naye? Niliyependezwa naye ni msikizeni yeye.
Niliyependezwa naye.
Niliyependezwa naye.
Na msikilizeni yote kwa pamoja.
Kama Yesu alikuwa duniani na Roho Mtakatifu anaye, kwa nini sasa hivi tena apewe? Kuna process huwezi kupewa mpaka umemaliza, ila ukiwa kwenye process unaweza ukaazimwa. Kuna watu tuko ndani bado hatujamkiri Kristo, lakini bado Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yetu. Na ndio maana kuna muda Roho Mtakatifu anaweza kukusemesha na yetu hujaokoka. Kuna muda Roho Mtakatifu anaweza kukuletea maono and yet hujaokoka. Kuna muda Roho Mtakatifu anaweza kukupeleka sehemu and yet hujaokoka. Haimaanishi yuko ndani yako. Yuko juu kwa ajili ya special assignment. So muda wote Yesu alikuwa anatembea na Roho Mtakatifu, lakini bado hakuwa hajakabidhiwa Roho Mtakatifu. Ndivyo Petro anatuambia. Anaposema akaketishwa, alipofufuliwa damu ikamfufua. Kuna sehemu akaketi, alipoketi Mungu akamchukua roho wake akamkabidhi, akawa wa kwake. Ndio maana Yesu anasema ombeni lolote, sio kwa jina la Mungu, kwa jina langu nami nitafanya. Kwa sababu Anasema Baba yu ndani yangu na mimi ni ndani ya Baba. Kwa sababu gani anasema hivyo? Mungu ni roho. Maana unaposema Roho Mtakatifu ni Mungu kamili. Kwa hiyo Mungu akajiingiza ndani ya Yesu na Yesu akakaa ndani ya Baba. Na ndio maana anasema huwezi ukanitofautisha mimi na Baba, sisi wote ni wamoja. Anasema nasimama na gonga, mkifungua mimi na Baba tutakuja na kukaa na kufanya makao ndani yenu. How come? How come? Kwa sababu Baba amempa mwana. Sasa let's go deeper. Let's go deeper. Holy Spirit is a complete of the fullness of God. It's a complete fullness of God. Kwenye Revelation 3:1 au 3:2 anasema Mungu ana roho saba. Yaani leo nitakuchanganya, nitakuvuruga, nitakuvuruga, nitakuvuruga.
3:1.
Afu nakwambia nenda nyumbani, ubarikiwe na Bwana. Ndio inavyosema.
Yes.
Inasemaje?
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu.
Listen. Mungu ana roho saba. So, Roho Mtakatifu ni sehemu ya roho saba. Okay. Twende, uzijui roho saba za Mungu. Rudi kwenye Isaya 11:2.
Kitabu cha Isaya 11:2. Na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima,
Sikiliza, anaanza kuzitaja roho saba Isaya ambazo Yohana amezisema kwenye Ufunuo, lakini hajatuambia ni roho gani. Na katika hizo roho saba zote ukizichukua pamoja ndiye anaitwa Roho Mtakatifu na ndiye Mungu mwenyewe. Angalia roho saba za Mungu. Roho ya kwanza, tunaanza roho ya kwanza.
roho ya hekima,
Hapo kuna roho ya Bwana inaanza na roho ya Bwana.
na roho ya Bwana,
Kuna roho ya Bwana. Kuna roho ya Mungu mwenyewe, ni sehemu ya roho ya kwanza. Ya pili, roho ya hekima.
na roho ya hekima,
Ukisikia mtu ana Roho Mtakatifu tunatamani kuiona roho ya hekima ndani yake. Kitu cha tatu, roho ya ufahamu.
roho ya ufahamu, roho ya ushauri, roho ya uweza,
Kitu cha nne, roho ya ushauri. Kitu cha tano, roho, kitu cha sita, kitu cha saba, kitu cha roho ya nane, hakuna.
roho ya maarifa, roho ya kumcha Bwana.
Roho saba alizozisema Yohana, Roho Mtakatifu alioisema Petro, naye akapokea. Katika hii package ya Roho Mtakatifu, ndani yake sio roho moja, ndani yake kuna roho saba za Mungu mwenyewe. Tunaposema tunapokea Roho Mtakatifu, tunaposema tumeokolewa, tumekombolewa kwa damu ya Yesu, sio damu tu, kuna sehemu tumeketishwa, na tulipoketishwa kuna roho saba Mungu akaziachilia ndani yetu. Na hizo roho saba zote hatuziiti kwa majina, tunasema ni Roho Mtakatifu peke yake. Ndani ya Roho Mtakatifu kuna roho ya uweza na nguvu. Na ndio maana tunaposema kwa mamlaka ya jina la Yesu achia, kuna roho ya nguvu inaondoa. Tunaposoma neno la Mungu tunapata ufahamu. Kuna roho ya maarifa iko ndani yetu inayotufunulia. Kuna roho ya maarifa, kuna roho ya ushauri, kuna roho ya kumcha Bwana. Ukimwona mtu anapenda kumcha Mungu, sio yeye, Roho Mtakatifu amejifunua kama roho ya kumcha Bwana. Unatamani unaomba tu brada dada, unatamani unalia tu, ni roho ya kumcha Bwana iko ndani yako. Anasema hiki naye akakipokea, naye akapokea ahadi ya Baba ambaye Roho Mtakatifu. Mistari inaendelea anasema hivi, na hiki mnachokiona kimegawiwa kwa wote. Yes. 39, Matendo ya Mitume 2:39 anasema hivi, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu wote. Ahadi hii ya Roho Mtakatifu, hizi roho saba zote za Mungu sio kwa ajili ya Yesu peke yake. Anasema na kwa ahadi hii ni kwa ajili yetu wote.
Wote, na kwa watoto wenu,
Endelea. Sio kwako wewe tu leo. Wewe utapokea, ila watoto wako nao watapokea. Baba yako naye atapokea, mke wako naye atapokea. Ni kwa ajili yetu wote.
na kwa watu wote walio mbali,
Wote walio mbali. Kuna wengine wako kijijini kwenu. Leo tunapoenda kuitia, usiitie tu damu, Baba waokoe, lakini wape na ile ahadi ya Baba ya Roho Mtakatifu.
Anasema
na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
na wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu awajie. Mistari ya juu sasa, sijui mstari wa 4 anasema hivi, na kipawa hiki kimeachiliwa, Bwana amekigawa, Bwana amekitoa bure kwa kila mtu, kwa kila mtu. Maana yake nini? Leo sio tu unapokea Roho Mtakatifu. Ndani ya Roho Mtakatifu kuna roho ya hekima itakuwa ndani yako, kuna roho ya ufahamu itakuwa ndani yako, kuna roho ya maarifa itakuwa ndani yako. Roho zote saba Isaya amezisema, zote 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 Yesu anazisema zinaitwaga Roho Mtakatifu, lakini huwezi kuzipokea mpaka kuna sehemu uwekwe, na huwezi kuwa nazo mpaka kuna funguo umepewa. Anamwambia Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, nami nimekupa funguo. Means nimekupa uweza. Mwenye funguo ni mwenye uweza. Tunapozungumzia funguo, sio hizi funguo, ni roho inayokupa uweza wa kufunga na kufungua. Anasema lolote utakalofunga duniani na mbinguni limefungwa. Uweza wa kufunga ni lazima uwe na roho ndani yako yenye mamlaka inayotambulika. Unafunga, unafungua, unafunga, unafungua, unafunga, unafungua, unafunga, unafungua. Yesu akamwambia Petro, nimekupa funguo, nimekupa mamlaka. Yoyote utakayosema duniani na mbinguni yatafungwa, na yoyote utakayoyafungua na duniani yatafungua. Maana yake nini? Hakumwambia funguo moja, kulikuwa na funguo nyingi. Nikiangalia hapa kuna funguo wa gari. Petro akapewa funguo wa gari, akasema nenda kafungue gari unalotaka. Ana assurance, kuna spirit inayohusiana na magari. Petro alipewa funguo yake. Ilipokuja nyumba, Petro akapewa funguo ya nyumba. Akamwambia, ninajua duniani utahitaji nyumba, lakini nisipokupa uweza, nisipokupa roho inayokusababishia upate nyumba, yule dada amesema hapa, anajaribu kumiliki mizimu ya nyumbani kwao inamkatalia kupitia kakake. Lazima uwe na keys zitakazoweza kufungua uweze kumiliki ardhi. Akaenda akamwambia, utahitaji kuwa na duka, ninakupa funguo. Ninaposema funguo ni mamlaka ya kuweza. Lazima Dodoma uheshimike kwa kuwa na nguvu ya namna hii. And I give you this keys. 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 Kwenye kila eneo lako ninakupa hizo funguo, nenda nazo. Kwenye biashara yako ninakupa hizo funguo, nenda nazo. Kwenye kazi ninakupa hizo funguo, nenda nazo. Kwenye elimu ninakupa hizo funguo, nenda nazo. Kwenye ofisi ninakupa hizo funguo, nenda nazo. Kwenye kila eneo la ardhi ninakupa hizo funguo, nenda nazo. Hakuna malango ya mizimu ya Dodoma itakayokushikilia. Hakuna malango ya mizimu ya kwenu itakayokushikilia. Hakuna malango ya mizimu ya ndugu zako zitakazokushikilia. Hakuna malango ya kuzimu ya Tanzania itakayokushikilia. Ninakuachilia hizo funguo, nenda nazo. Wakati anamwambia Petro tayari alikuwa ni mwanafunzi wake. Alikuwa tayari ni mwanafunzi wake. Yesu hakutoa funguo kwa kila mtu. Yesu alitoa funguo kwa wale tu ambao ni wa kwake. Sikiza. Baba anampa mwana Roho Mtakatifu. Hakumpa alipokuwa kuzimu. Alimpa alipokuwa amempandisha, ameketi naye. Kuna sehemu huwezi kupokea hizi nguvu kama bado upo sehemu nyingine. Listen, Mungu sio issue kukupa, ila eneo uliopo inamlimit Mungu asikupe. Narudia tena. Biblia iko very clear. Yesu hakupewa hizi funguo, hakupewa huyu roho alipokuwa kuzimu. Ilibidi atoke kwanza, damu imnunue, akae sehemu, alafu alipoketishwa sehemu ndipo Mungu akafanya nini? Akampa. Very straight. Kama unajijua huwezi kupokea hizi funguo, huwezi kumpokea Roho Mtakatifu, na unanisikiliza mahali hapa, simama. Lazima tuite damu ya Yesu ikukomboe. Lazima uokoke. Na wengine sio kuokoka, wengine mme backslide. Lazima tuite damu ya Yesu ikutoe, kwa sababu ninapoongea sasa hivi uko kuzimu.
Mwili wako uko duniani, lakini spirit yako inashikiliwa kuzimu kwa sababu dhambi ni mlango kule iliko. Na kwa sababu hiyo Mungu hataweza kupata access na wewe mpaka umeamua kumkiri. Kufufuka kwake Yesu uwe na wewe pia ni mwanzo wako wa maisha. Inamisha kichwa chako. Kama uko hapa unatamani kumpa Yesu maisha yako, nyosha mkono wako juu. Yes, asante. Simama tu hapo hapo ulipo. Simama tu, kuwa na ujasiri. It's all about you. Kuwa na ujasiri. Simama tu hapo hapo. Yeah, asante Yesu. Simama. Simama tu hapo hapo. Yes. Hauwezi ukapokea hii mamlaka. Huwezi ukampokea Roho Mtakatifu wakati unajua maisha yako. Yeah. Bado mmoja. Bado mmoja. Fanya shauri leo. Yesu anapofufuka afufuke na wewe. Yesu anapofufuka aingie na wewe. Yes. Nilikuwa namsubiria huyo mmoja. Sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Ninakuja mbele zako siku ya leo, ukanisafishe na kuniosha kwa damu yako. Tangu leo damu yako ya pekee iliyomwagika msalabani ikanikomboe, ikaninunue kutoka kwenye mamlaka ya giza na ikaniingize kwenye mamlaka yako ya nuru. Tangu leo nimeokoka, mimi ni wa kwako, nimefufuka kutoka kwenye dhambi. Nisaidie Roho Mtakatifu nikatembee katika njia zako. Ee Roho Mtakatifu, uingie ndani yangu, ukafanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tangu leo mimi ni wa kwako na mimi sio wa kwao, katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya hao ambao wamekupa maisha leo, ambao wameokoka, ambao leo wamekukiri wewe uwe Bwana na Mwokozi kwenye maisha yao. Tunakukabidhi Bwana, ukatembee nao, ukawaongoze, wakatembee katika njia ya haki, wakatembee katika kukupata wewe, katika jina la Yesu. Amen. Simama na miguu yako, tuombe kidogo. Kuna vitu leo vinatakiwa vikuachie kwa dakika 5-10. Alafu Alpha, come on. Itie hiyo damu iliyomfufua. Mwambie Baba, kwa kufufuka kwako leo hii na mimi nikafufuke. Ninaitia ile damu iliyokununua wewe, na mimi leo ikaninunue, na mimi leo ikaninunue kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu. Itia, itia hiyo damu, itia hiyo damu, itia hiyo damu, ishuke iende, ishuke iende kwenye kila wanachokichukua, kwenye kila wanachokishikilia. Sema, ninanunua, ninakomboa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakomboa uhai wangu, ninakomboa kazi yangu, ninakomboa familia yangu, ninakomboa uzao wangu kwa damu ya Yesu Kristo. Itia hiyo damu. Kama Mungu alimkomboa mwanae, alimnunua mwanae kwa damu yake, na yeye akafufuka, na yeye akaketishwa, na wewe itia leo, ianze kukukomboa wewe. Sema, kufufuka kwa Yesu leo, na damu ikanifufue, na damu ikanikomboe, na damu ikanitoe, na damu ikaniweke huru, damu ikanipe nafasi, damu ikanirudishie. Rejesha kwa damu ya Yesu, rejesha kwa damu ya Yesu, rejesha kwa damu ya Yesu. Isiwe damu kwa ajili ya wengine, ikawe damu kwa ajili yako. Isiwe damu ikapita, lakini ikapite na wewe pia. Isiwakomboe wengine. Sema, Baba, leo hiyo damu inipitie na mimi, hiyo damu inioshe mimi, hiyo damu iniweke huru mimi. By the blood of Jesus we are free. Kwa damu yake leo tumewekwa huru. Sema, damu inipe huru, damu inipe huru, damu inipe huru. Shera baba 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 iprada Inatibu hiyo TB, inatibu hiyo kansa. Kwa damu, kwa damu, kwa damu. Ninakomboa hiyo afya, ninakomboa hiyo afya. Wewe komboa kwa damu, komboa kwa damu. Usimwangalie mwenzako, pambana na hiyo damu. Damu ni kwa ajili yako, sio kwa ajili ya mtu mwingine. Pambana na hiyo damu, pambana na hiyo damu, pambana na hiyo damu. Sera de da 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 da. Shetele braba ibrakaseka. Omba kwa mamlaka. Anasema ndani ya Roho Mtakatifu kuna roho ya uweza. Omba ukiwa na uweza, omba ukiwa unajua unachoomba. Tamka hiyo damu ya Yesu, tamka hiyo damu ya Yesu, tamka damu ya Yesu, tamka hiyo damu ya Yesu. Tamkia uzima, tamkia uzima, tamkia uzima kwa hiyo damu ya Yesu, kwa hiyo damu ya Yesu. Inasafisha, inaondoa, inasafisha, inaondoa, inaweka huru, inaweka huru. By the blood, by the blood, by his blood. Shetele da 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 da. Ibra da da da. Paya seketea. Brada de dia. Wewe tamka, omba ikakuketishe. Sema kwa hiyo damu ninaketi, kwa hiyo damu ninaketi, kwa hiyo damu ninaketi, kwa hiyo damu ninaketishwa, kwa hiyo damu nimepewa nafasi, kwa hiyo damu nimepewa nafasi. Ninaketishwa pamoja na Baba, ninaketishwa pamoja naye, nimeketishwa mkono wa kiume, nimeketishwa mkono wa kiume pale kwenye mamlaka, pale kwenye mamlaka. Damu imeniweka, damu imeniweka. Aradade ba da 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 ba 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 ba. Anasema naye akawapa ile ahadi ya Baba. Tumia hiyo ahadi ya Baba, tumia hiyo ahadi ya Baba. Akasema na hiki mnachokiona kimegawa kwetu wote, tumepewa. Chukua hiyo ahadi ya Baba, chukua hiyo ahadi ya Baba. Huyo Roho Mtakatifu kwa mamlaka ya jina la Yesu, yeyote ambaye hajajazwa Roho Mtakatifu kupitia hii atmosphere, kupitia hii atmosphere, ninaachilia huyo Roho Mtakatifu akakae juu yako, akakae juu yako. Roho ya hekima ikakae juu yako, roho ya ufahamu, roho ya uweza, roho ya kumcha Mungu, roho zote saba zikakae juu yako. Iko kinywa kikanene ile lugha ya mbinguni. Rede da ba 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 ba. Ida. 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 Yes, yes. Ida. Pese teleke teleke. In Jesus' mighty name. Baba, asante kwa sababu ya kufufuka kwako leo. Haujafufuka peke yako Baba, na sisi tumefufuka. Makaburi yakaachia na miili ya watakatifu ikatoka, ikatoka, ikaingia mjini. Ninasemesha vyote ambavyo adui ulivishikilia, vyote adui ulivyovishikilia, kila jeneza ambalo limemshikilia huyo mtoto wa Mungu, ile nguvu iliyomfufua Kristo, ninaita sasa hivi kwa kila mtoto anayenisikia, ikashuke kwenye hilo jeneza, ikashuke kwenye hilo kaburi. Hiyo nguvu iliyomfufua ikafufue sasa, ikafufue sasa. Mikono iliyozikwa, miguu iliyozikwa, mahusiano yaliyozikwa, afya iliyozikwa, iachie, iachie. Ule mwanga uliotoka mbinguni, ile nuru iliyotoka mbinguni iliyomfufua Kristo, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Magonjwa yaachie, magonjwa yaachie katika hii atmosphere. Achia afya irudi, afya irudi. Kila uchumi ulioshikiliwa, kila mateso kwenye ndoa, mateso ofisini, mateso kwenye biashara, Hizo nafasi, ninawabadilishia hizo nafasi, wanabadilishiwa sasa hivi. Huo upande waliokaa, upande wa kushindwa, tangu sasa hawatashindwa tena. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Baba, asante kwa leo. Asante kwa ibada hii. Asante kwa sababu tumejua kuna funguo umeziachilia kwetu. Kuna funguo umetupa. Na Baba, tunapoenda kutembea nazo Dodoma, nje ya Dodoma, Tanzania, nje ya Tanzania, malango ya kuzimu hayatatushikilia tena. Malango ya mizimu hayatatushikilia tena. Malango ya wachawi hayatatushikilia tena. Malango ya mji wowote hayatatushikilia tena. In the mighty name of Jesus. Ikawe kama nilivyosema. Amen.